Niaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole.
Yep.
Juma Lokole bwana, kaka wa Kajala, mjomba wake Paula, ameweza kuzungumzia pia kuhusiana na ujumbe ambao ameweza kuandika Kajala kwamba kuna muhuni amemkamata.
Mm. Yep. Mm. Kakamatika kwamba sasa hivi anahisi kama vile yani tofauti kabisa katika maisha yake, hajawahi kuwa hivyo yani. Na hii waga ni uongo sana ambao unatumiwa na watu wengi sana kwenye mahusiano. Unajua katika maisha yangu sijawahi kuwa na furaha kama nilivyo na furaha kwa sasa hivi toka nimekupata wewe. Katika maisha yangu sijawahi kuwa na kitu special katika maisha kama wewe. Yaani nikimtoa mzazi wangu wewe unasimama namba moja. Yaani ule wimbo baada ya baba mzazi si unafuata wewe na iwe nawe na iwe be si ni nini hiyo. Umeona? Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo wanadanganyana sana watu ambao kwenye mahusiano. Wewe ndo best wa mabesti, yani hakuna kitu chochote duniani. Kwa hiyo anakuambia amempata mshikaji mpaka anahisi huenda mwamba ameendea kwa mganga akampiga ndele, amempenda zaidi. Kweli toka umeanza mapenzi na kina Pifa Kimajani mpaka umefikia hapa miaka 37 ndo umepata, ndo umependa zaidi kweli? Unajua hata mimi ukiniambia hivyo siamini kabisa yani.
Kwa hivyo kuna dawa kabisa, mimi nifuata hata nije nikamtongoze Zari.
Ya dawa zenyewe zipo, tena zipo sana tu. Sana. Sana yani Zari unaweza kumuita hata huko aliko akakutafuta wewe hapo ulipo sasa hivi na akwambia ni moyo unapapatika. Moyo unapapatika. Kuna mtu mimi nampenda namuota, yani anakuwa anakuota na sijui yuko wapi. Alafu unakuja kumDM.
Hizo dawa ziko wapi?
Zipo, nenda nchi za watu ambao achana na uganga hapa, si mganga kutoka Sumbawanga. Hao achana nao hao waongo hao. Tafuta wazee, nenda mbali, safiri kabisa, funga safari, nenda hata Makongo za ile Kigoma ndani ndani kule ukule utulie pale. Lakini wale wa mjini waganga wameweka mabango, wale wa Instagram mara wapi?
Ni kwa Instagram.
Achana nao wale. Wale mtaani wapita kuta mganga kutoka Sumbawanga anarudisha wapenzi waliopotea, si nini? Achana nao hao. Nenda, yani Zari, yani ukifuta kumnuia jamani, huyu picha zake zipo Instagram, ambia hizi hapa picha zake. Mtaalamu anasema kwamba imeisha hii kazi. Anaotesha hata mwezi mzima anachanganyikiwa na kutafuta. Alafu kazi yako unajua tu
Lakini sasa akija kuwa na wewe watu watajua tu kwa huyu ametumia ndumba wetu.
hapana, sio watu wakisha kuona upo naye watasema kwa jamaa kana pesa. Kale ka jamaa kana pesa, nasikia ni hatari, kana migodi kale. Yaani tena sio dawa.
Wakija kugundua una kitu.
Hapo ndo utajua dawa ipo. Nasema mapenzi ya kweli sometimes. Kwa hiyo watakuwa na bishana wenyewe, mapenzi ya kweli. Zari amekapenda Sema anapenda vijana Zari, yani itakuwa ni hivyo.
Sasa Zari amekatolea wapi?
Yani wewe utakuwa na kosa wewe, ila Zari ndo atakuwa na makosa mengi sana.
Alafu muone unakuwepo tu kwenye kamera haupo.
Yani Zari ameshakuelewa yani. Mimi namtafuta na yanaunganisha hata wote, hata Hamisa, Tanasha na Zari wote wanakuwa ni wa kwangu. Alafu picha ya hii dawa ziaga nitafute tu yani. Nitafute ni waroge hawa watu hawa.
Juma Lokole bwana hapa amekuja na kuposti hapa kitu ambacho ameweza kukiposti Kajala kwenye akaunti yake Instagram kwamba sijawahi kupenda kiasi hiki, this is too much, nina wasiwasi safari hii nitakuwa nimelogwa. Kajala akaja akasema haki nimelogwa. Juma Lokole akaja akasema mahaba yamekuzidi Kajala, pole sana mama.
Oh, mahaba yamempanda kichwani. Yaani kama malaria imepanda basi. Kwa hiyo mtoto wa watu sasa hivi anahisi kalogeka. Mama na mtoto akimwangalia mama, mama amedata sehemu. Mpaka mama anaanza mtoto anaanza kumshauri mama, sasa mama, punguzeni kwa vile mama ndo kama unaweza kupenda sasa hivi.
Mama kashikwa sehemu.
Kwani mpaka unalia mama kweli? Mama utafikiri umeanza mapenzi sasa hivi jamani.
Yule mwanaume ananichanganya, babako ananichanganya.
Mbona mimi waga nawapotezea tu yani, hata kama nampenda mtu nakuwa na mimi kwa huo moyo nimeutoa wapi? Labda kwa babako Pifa Kimajani, lakini mimi napendaga sana mwanangu. Kwa mambo ni moto sana. Kapenda mama dada yetu, acha pende.
Huyu hapa anasema kwamba ila mwaka huu tutaona mengi sana, ndo kwanza tarehe 5. Kwa sababu kwamba jamani kasharoga mtu huko. Kwa sababu kwamba hapendwi mtu hapo, inapendwa pochi. Kwa sababu kwamba hivi mnamtisha nani? Sisi tulishapendwa na tukaachwa.
Usilete story kwamba mnamtisha nani? Wenyewe ndio yashapendwa afu na wakaachwa.
Sasa hujapendwa.
Hapo kuja pendwa.
Na ni kama ulipendwa na ukaachwa, ulikuwa unadanganywa, ulikuwa unaektiwa.
Alikuwa anadanganywa hapo, jamaa anakufanya anajifanya nakupenda, unajua zile. Unajua yani mtu anaweza yani wanaume pia na wanawake, watu wanajua kupretend sana. Mtu ana pretend hata mwaka mzima yupo na wewe, huyo ndo kila kitu. Kumbe tu hata akatimiza shida zake, amaliza na pita zake kushoto. Atimize shida zake, amekumisi anakupigia simu njoo si ni nini, afu anapita zake kushoto. Mwisho wa siku Akikisha kuchoka sasa, akimpata yule mtu ambaye ni sahihi kwake, anaupiga chini, unaanza kulialia, oh si nini nini, wanaume wabaya. Kumbe yeye mwenyewe, unajua kumjua mtu, kumsoma nafsi yake, akili yake inakuwa ni kazi sana. Ndio kitu ambacho Mungu alitunyima huo uwezo. Kumjua kwamba hapo kweli ananidanganya au anidanganya inakuwa ni ngumu.
Huyu hapa anasema kwamba hana lolote huyo, hata kwa Konde pia alisema till my dead body.
Kwamba nimekupenda, over my dead body, si nini nini, mambo mengi sana aliandika vitu vingi. Wewe nimekupenda mpaka mauti atakaponikuta, si mara nini. Sasa ndio hivyo, lakini huenda angekuwa wote mpaka sasa hivi Harmonize asingefanya kufanya yale washa taa mazima taa, ingekuwa mpaka sasa angekuwa wote huenda.
Huyu anasema kwamba Juma, tunakutegemea kwa hili, hebu tuambie nani amembamba Mama Paula mko wake na Tambi Boy.
Nani? Tambi Boy tena?
Yes, Tambi Boy Rayvanny.
Nikaona na kitambi sana.
Tambi zile kichwani manywele zile.
Ah, sawa sawa, nikajua kitambi boy. Kumbe Tambi Boy. Rayvanny bana, Vivan.
Rayvanny naye anaonekana kama ana tumbo kwa sababu mbona hagavui shati.
Ya yule tumbo lake ni hatari.
Alafu
Mashati yake kwanza ni moto.
hata makubwa.
Yaani yeye kwenye show mara mamikoti, mara nini. Yaani yeye saa 9 mchana na koti. Yaani yeye show zake mpaka sasa mshikaji vipi mbona hajakiaga hata ka vest nini? Akivaa vest ni bonge la vest moja kubwa kinyama, yani tumbo alionekani. Huyo mshikaji naye anaonekana kidogo tumbo lake lina ujazo wa kutosha, kwa hiyo hataki kuliachia alipigwa upepo. Sababu hata siku moja akina Mondi wanajiachia, wanavua mashati. Harmonize shaka zoea tumbo lake lipo, lakini anavua shati tu fresh nini, kwani shilingi ngapi? Nishapiga kejete. Yaani yeye hawazi kabisa. Jicho liko nyanya nishapiga kijiti. Yeye hata kama ni sokoni anavua. Jicho liko nyanya. Ashapiga kijiti. Aogope nani? Nimuogope nani tena katika dunia?
Eti jicho liko umsikia akiwa pale kwa jicho asikia.
Jicho liko nyanya. Nishapiga zangu kijiti. Unasikia jukwani, kusikia tu kwa chini.
Kwamba rahisi anamaanisha ni kwamba yeye bangi kwake ni halali.
Wanaita asiye wanaitwa kikohozi gang.
Kwa sababu kijiti kwa kijiti si bangi.
Jicho liko nyanya, nishavuta changu, nishapiga kijiti. Jeshi bana ni hatari sana. Naona si challenge nyingi sana za hapo na ngoja nasikia tu pale, nasikia si nini, baada hapo nasema nini, si jeshi.
Je.
Hatari sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sita vitalola, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.